Yes, ni news kubwa kuliko na leo tuko na brother yangu kabisa Mboto, kamkubwa heshima yako.
Bwana, mimi niko poa, mambo anasemaje?
Bwana kama kaa.
Ndio.
Hivi kati ya sini zako zote ambazo huwa unaigiza, ni sini ipi ambayo Mboto akipewa, akikabidhiwa, huwaga inakuwa anaona kabisa hapa yes, hizi ndo sehemu zangu ambazo mimi nazikubali?
Mimi ni kama askari polisi tu. Mimi nikiambiwa leo unaenda kuwa trafiki kwangu sawa, nikiambiwa leo naenda kuwa mpelelezi sawa, nikiambiwa leo natakiwa niwe askari wa field force sawa. Kwa hiyo yani nafikiri nikikupa mfano huu utakuwa unanielewa. Mimi popote pale ambapo nitakapowekwa mimi nacheza vizuri kwa kiwango kikubwa na unachokitaka.
Kuna kipindi hizi watu walikuwa wanalalamika wanasema kwamba siku hizi Bongo Movie imekuwa kama wale warembo ambao wako mitandaoni, akihit tu kidogo anachukuliwa ametupwa kwenye movie hii, akihit kidogo kwamba sasa hivi inaonekana watu hawaangalii talent, wanaangalia muonekano. Kwa upande wako kitu umekiona au ni maneno tu ya watu?
Shida ni ya watazamaji wetu. Watazamaji wetu muda mwingine wao ndo wanalazimisha mpaka watu waishi maisha ya uongo uongo, kwa sababu wao watazamaji wetu wanataka msanii aonekane ana gari. Ushanielewa? Msanii aonekane ana gari. Mimi gari sina, kwa sababu mtazamaji anataka mimi lazima nionekane nina gari, ndo nitajitengeneza, nitajikoki ili kuonekana nina gari. Lakini hivyo vitu vipo na vinafanyika hivyo vitu kwa sababu tu ya watazamaji wetu ndo wanasema dada fulani mbaya. Wewe unasema mbaya vipi? Kina Angelina Jolie leo tunawaona mapiskali kwa sababu wameshaonekana. Lakini tuwape nafasi watu waonekane, wafanye kazi, wacheze vizuri kwenye kiwango kizuri, alafu tuwapokee pasipo kuangalia sijui ana shape kubwa, sijui ana rangi gani, sijui ana kitu gani. Ya hivyo vitu mimi binafsi kwangu navipinga sana. Navipinga. Mimi napenda mtu mwenye talent ndo aje kwangu. Tunapotaka kuona mtu mwenye talent aje, mwenye kipaji chake tumuone akicheza, akifanya vizuri. Lakini sio tu aje kwa sababu eti ana kubwa, aje kwa sababu ana mapaja makubwa. Kama tungetaka mapaja makubwa, tungeenda kwa wacheza sumo.
Kuna kipindi sasa hivi imeweza kuonekana kama series ndo watu wapo nazo serious sana kuliko single movie. Ni kama soko la movie limepotea. Nilipiga story na Duma akaniambia ana movie ambayo ameshuti miaka 3 nyuma mpaka leo hajaitoa, lakini iko ndani kwa sababu tu soko limepinduka kwa sasa hivi. Tuseme kwamba hizi series ndo zimekuja kuua ili soko la single movie au ni kujiogopa kwa watu?
Hapana, ni wanunuzi wa kazi zetu pia. Sisi tunahitaji kufanya kazi kama mwanzo tulikuwa tukifanya kazi, tunacheza kwenye CD. CD zilikuwa zinanunuliwa, wanasambaza jamaa, zinaenda kuonekana kwa watu tofauti. Lakini sasa kilichokuja kutokea ni kwamba wanunuzi wa kazi zetu wakasimama ghafla kununua kazi zetu. Kwa hiyo pale kidogo wakatusumbua. Matokeo yake sasa ikawa CD hazionekani mtaani. Kwa hiyo mtazamaji anataka kuona kazi. TV station zimeshaonekana zipo. Tunawapa watu inabidi tucheze kwenye TV station za watu ili tupate kuonyesha kazi zetu na hivyo yani.
Bwana, shukrani sana kakangu.
Mimi nashukuru zaidi zaidi na zaidi.
Kifuatacho kwenye E-News.
Simenifahamu. Tukiongopa sana sasa hivi watu wanajua uongo, sio kama zamani.